Sanaa ambalo lipo chini ya mkurugenzi John Gambula. Tutampa nafasi kutambulisha kwenye utambulisho, tutaweza kumwona, lakini pia wakishirikiana na SACATA au Save the Children with Autism Tanzania, wakishirikiana na taasisi ya Afya Passion pamoja na taasisi moja toka kule nchini Marekani, Speech and Language Services. Na leo hii tunajivunia kupata fursa ya kuweza kuwafikia wanajamii wa mji wa Bagamoyo. Kwa ndugu wageni waalikwa, pamoja na hizo taasisi nilizotaja, unaweza ukaona kwenye ile ratiba zipo pia taasisi zingine ambazo ni taasisi washiriki wenza, kuna utaziona hapo, lakini pia kuna hii nembo ya All of Us, yani sisi kwa pamoja. Hii inamaanisha ni nembo ambayo inamaanisha umoja uliopo kati ya taasisi za Marekani na taasisi zetu za hapa nchini. Kwa tukaamua kuja na hiyo nembo ya pamoja kwamba tunashirikiana. Karibuni sana, na wakati huu tutaenda kwenye utambulisho tuweze kutambua wageni wetu waliotufikia. Maana hapa tuna wawakilishi, tuna waandishi wa habari toka shirika letu la taifa la utangazaji TBC, tuna wawakilishi kutoka Ubongo Kids. Tumeshaanza kuona mambo mazuri ya. Ningependa kuanza na mkurugenzi wa Rithisha Sanaa aweze kujitambulisha na kutuambia kwa kifupi taasisi yake inafanya nini. Karibu.
Habari za asubuhi wageni waalikwa. Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa John Francis Gambula, ni kama nilivyotambulishwa, ni mkurugenzi au mwanzilishi wa taasisi ya Rithisha Sanaa. Rithisha Sanaa kama inavyojieleza ni kazi yetu kubwa tunayoifanya ni kurithisha sanaa na utamaduni wetu kwa watoto na vijana. Tunafanya kazi na watoto kwa shughuli mbalimbali za sanaa na utamaduni ambao ni wa Tanzania au wa Afrika, na tumekuwa tunashirikiana na wazazi ambao ndio wanaleta watoto wao au wanaturuhusu tuwe wanaturuhusu tuwe tunafanya kazi na watoto wao. Kwa hiyo mara nyingi tunakutana siku za Jumamosi na Jumapili na siku ambazo watoto wapo likizo. Karibuni sana.
Passion, karibu sana.